Kutokana na vitabu vya kihistoria ambayo imenakili historia kuhusu chimbuko la kidini, sasa inaaminika kwamba dini ilichipukia maeneo ya mashariki takribani mwaka 1011 kabla ya uongozi, yani AD. Na baada ya muda huo utagundua kwamba dini imeweza kupokea mabadiliko kutokea moja hadi nyingine, kuanzia namna ya kuabudu, wakati wa kuabudu na mahala pa kuabudu. Wakati mwingine unapotembelea makanisa utaweza kugundua kuwa tofauti nyingine ni namna ya kiimani ambayo kanisa moja na kanisa nyingine inaamini kulingana na sheria ya kanisa yao. Lakini tofauti kubwa ambayo mimi na wewe tutaweza kubaliana ni namna na jinsi ambavyo makuhani wa enzi zile na makuhani wa enzi hii, namna na jinsi ambavyo wanachukuliwa. Kiukweli ni kwamba makuhani wa enzi zile waliweza kuheshimiwa, lakini makuhani wa enzi hii wengi wameishia kupoteza heshima, na si kwamba ni kwa sababu ya kupenda kwao, lakini ni kwa sababu ya viongozi wachache wa kanisa ambao wameenda kupotoka na kufanya vyao kinyume na maandiko. Hebu fikiria matukio yaliyotokea kule Malindi ambapo mauluki wa watu waliweza kuuliwa kwa kufuata dini potovu ya kuwa wafunge hadi wamuone Mungu. Na cha ajabu ni kwamba huyo anayekuelekeza ufunge hadi kumuona Mungu amejificha pembeni, anakula minofu, kunywa sharubati na kuenjoy maisha. Katika matukio haya, ama kweli ni nani wa kulaumiwa? Je, ni serikali? Ni mshirika au ni kuhani wa kanisa aliyeteuliwa kuwaongoza waumini? Kimtazamo wangu ni kwamba anayepaswa kulaumiwa ni mshirika wa kanisa hile. Ni mara ngapi wewe umebeba Biblia au msafu unapoelekea katika sehemu ya maabadi? Na ni mara ngapi kiongozi wa kanisa lako ameweza kukuambia tusome kifungu fulani ya Biblia na ukafungua Biblia yako na kumfuata moja baada ya nyingine kulingana na maandiko yaliyo kwenye Biblia? Utagundua kiukweli ni kwamba ni wachache sana wanaobeba Biblia na kuelekea kanisani. Hiyo basi kudanganyika ni rahisi sana. Kwako wewe unaamini yale yote yamesemwa na kuhani wako ni kweli, japo kulingana na kifungu cha Biblia si kweli. Ni kweli kusema kwamba inatupasa sisi sote kubadilisha nia na mtazamo katika kidini. Ni vyema sote tutafute Biblia tuendapo kanisani, tutafute msafu tuendapo msikitini, na tuwache kuichezea dini. Kwani kiukweli Mungu yupo, na endapo hauamini kwamba Mungu yupo, tazama namna na jinsi ambavyo unavutia wakati huo. Tazama mikono yako, tazama miguu, tazama hamu ya wewe ulionayo upande wa chakula. Unakula chakula kwa uzuri, haujagonjeka na bado unazidi kusema kwamba hamna Mungu.